Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Yes, alright bwana, karibu tena, ikiwa ni time nyingine nzuri kabisa tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo, na kubwa kwa siku ya leo kunako dawati langu la Spoti Leo ni taarifa ambayo inahusiana na kikosi cha Young Africans kinachonolewa na Mrundi Cedric Kaze, taarifa ikieleza ya kwamba kwa mafundi hawa kazi mnayo, kwa mafundi hawa kazi mnayo. Big up sana kwa wewe ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unajoin na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele ili kuanza kupata zile taarifa zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea wewe kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Na moja kwa moja tuweze kudunda dunda viwanjani tukitazama taarifa hii ambayo taarifa inaeleza ya kwamba huko mtaani mashabiki wa soka hasa wa Simba na Yanga wamekuwa wakitaniana wakitambia safu yao pamoja na mabenchi ya ufundi, ambapo Simba ikitambia ujio wa Didier Gomes pamoja na Milton, lakini watani wao wakiwacheka wamejaa wazee tofauti na wao, ambapo Yanga wanasema hivyo baada ya kocha Cedric Kaze kuwa na umri wa miaka 41 tu, lakini akiwa ameweza kuzungukwa na wasaidizi vijana akiwemo msaidizi wake Nizar Khalfani, kocha msaidizi wa klabu ya Young Africans alichukua mikoba ya Juma Mwambusi, yuko Vladimir Niyonkuru anayenoa magolikipa wa timu hiyo, ambapo nikizungumzia upande wa magolikipa kuna Metacha Mnata, Faruk Shikalo pamoja na Kabwili, na yuko Edem Mortosi aliyetua kikosini sambamba na Nizar Khalfani. Sasa kuundwa kwa benchi hilo la kikosi cha Young Africans chini ya kocha Cedric Kaze mwenyewe aliamua kufunguka na kudai kwamba benchi imeweza kujaa mafundi itaweza kuongeza chachu kwa kikosi chao na kuwapa shida sana wapinzani wao katika mechi za ligi kuu bara pamoja na yale mashindano ya kombe la shirikisho. Hapa anazungumzia yale mashindano ya Azam Sports Federation Cup. Kocha huyo wa Yanga Cedric Kaze alisema kwamba amefurahishwa na klabu hiyo kuweza kuajiri vijana, na kati ya watu ambao waliweza kuajiriwa ni Nizar Khalfani pamoja na Moretosi, akisema kuna manufaa makubwa kwa benchi la ufundi la Yanga, ambapo amesema kwamba benchi hilo litakuwa likiupiga mpira mwingi wa kisasa kuliko awali, kwa kuwa soka la kisasa linahitaji makocha vijana wanaoendana na kasi ya mabadiliko ya kisayansi. Nizar Khalfani kwa upande wake alikuwa Afrika Lioni, ameweza kuongezwa kunako benchi la ufundi la Yanga kutumikia nafasi ya kocha msaidizi. Hapa anamzungumzia Juma Mwambusi aliyejiweka kando kwa matatizo ya kiafya, huko Mortosi raia wa Ghana akiajiriwa kama kocha wa viungo kuziba nafasi ya Ridiano Berdene kutoka pale nchini Afrika Kusini aliyetimka zake klabuni hapo kimya kimya. Cedric Kaze alisema kwamba wawili hao wataweza kuongeza uimara katika benchi la ufundi la Yanga pamoja na timu kiujumla kutokana na uwezo walio nao. Nikimnukuu alisema kwamba tumefanya mabadiliko kwenye benchi la ufundi, tunaamini tumeweza kuongeza nguvu sana kwa ujuzi, ubora na kujitoa kwa watu wenyewe. Ni watu ambao wako tayari kujituma kuisaidia timu iweze kufikia malengo ambayo kuiboresha timu na pia wachezaji, aliweza kusema kocha huyu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze. Pia aliweza kuongeza kwamba ni vijana ambao wamepata uzoefu wa kutosha katika level za juu za soka, hivyo itakuwa rahisi kwao kusambaza kwa wachezaji kile kinachohitajika na timu. Kitu tunachoangalia mbele ni jinsi klabu yetu inavyokwenda mbele kwa kuzingatia jinsi mchezo wa soka unavyotembea. Kocha huyo Aliweza kusema kwamba Yanga ilikuwa inahitaji watu ambao ni vijana ili waendane na kasi ya mabadiliko kwa mchezo wa soka duniani. Kiendelea kumnukuu, alisema kwamba vitu vingi kwenye soka vinakwenda kasi, hivyo tunapaswa kwenda na falsafa mpya, tusije tukajikuta tumepoteza muda wa kuendana na falsafa mpya na yale mabadiliko kwenye mpira wa miguu. Tukiendana na hizo falsafa, hayo mabadiliko, naamini tutaacha heshima. Kwa hiyo tumeweza kuongeza vijana wenye ujuzi na ubunifu, alisema kocha huyo wa klabu hiyo ya The Young Africans almaarufu kama Yanga Sport Club, wenye wakipenda kuita timu ya wananchi. Kuhusu usajili wa Fiston Abdul Razaki, Cedric Kaze aliweza kusema kwamba anaamini mshambuliaji huyo ataweza kuongeza ufanisi katika timu kwa kushirikiana na wenzake kunako kikosi hicho cha Yanga Sport Club. Tu Yanga ndio vinara wa ligi kuu bara kwa sasa, wakitaka kuzima ufalme wa Simba waliotoa ubingwa wa ligi hiyo kwa msimu mitatu mfululizo ikiwa na alama zao 44 kileleni baada ya kucheza mechi 18, huku Simba ikiwafuata nyuma na pointi 35, hata hivyo ikiwa na mechi tatu mkononi. Hapa nazungumzia vile viporo ambapo Yanga kwa upande wao wameweza kucheza michezo 18 ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara, ikiwa ndo timu pekee ndani ya ligi ambayo haijaweza kupoteza mchezo hata mmoja, ambapo wanaongoza ligi kibindoni wana pointi 44 wakiwa na mabao 29, ambapo kocha wa Yanga aliweza kutoa ahadi kwamba kiu yao kubwa ni kuhakikisha anawapataji mashabiki wa timu hiyo ya Yanga pamoja na lile kombe la FA. Hapa nazungumzia lile kombe la Azam Sports Federation Cup. Basi kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia, cha kufanya tu ni kuhakikisha unachia comment yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kumbuka unaweza kushare story zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia hii ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stori zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni wapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na hii ni Sport Leo. Kwa sasa hivi niweze kukuaga tu nikikwambia bye bye.